Tumerejea tena, hii ni Round Up. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Jopo limetulia vizuri kabisa hapa, Godfrey Rugambwa, Baby Sky pamoja na Lord Herry.
What's up, guys? What's up?
Bana, na kisa ambacho ningependa kushare kwanza, alafu tuwaulize pia wana SNS na sisi pia tuweze kuzungumza hapa.
What's up?
So juzi nilienda kunyoa.
By the way, kabla hujasema niseme tu kitu kwamba wakati tunafanya ile round up ya kwanza, tulizungumzia kwamba walituuliza kwamba nani Valentine's Day yetu ilikuwaje.
Yeah.
Tukasema kwamba haikuwa nzuri na tukaishia hapo. So watu walikuwa wako curious kutaka kujua kwa nini Valentine's yetu haikuwa nzuri. Walihisi labda tulikuwa tumefarakana, sijui nini.
Tuliwaambia kama tuna msiba.
Sasa mbona walikuwa wananiuliza?
Aha.
Wanajua sema mpata msiba.
Tumesema kabisa, tumeambiwa tulikuwa tunapata na msiba.
So yeah.
Kwa hiyo tegemea nini? Tupige picha tunatupia na maua na shoot video au nini?
Yani si nashangaa.
Walitegemea Sky umepiga picha umemletea Baby Sky package ya chocolate na maua mazuri shemeji yangu
Valentine's Day, Valentine's ama tunajipenda kila siku kwetu. Kwa hiyo
Kila siku ni Valentine's Day.
kila siku. Na kwa sisi ambao tupo karibu na nyie, ambao tumebahatika kuwa karibu na nyie, tunajua kwa wewe kwa mkeo kila siku ni Valentine.
Every day is a Valentine by the way.
Yeah.
Kwa hiyo Baby Sky yani kila siku, ndio maana msimuone kama jamani huyu mtu apungui, kwa sababu upendo moyo wako umeshiba vya kutosha.
Au sio?
Yeah.
Yes.
Yeah, so ilikuwa vizuri, tulikuwa tuna msiba ndo maana. So nilichokuwa nataka kusema, so katika hicho hicho kipindi cha msiba nilienda kunyoa. Katika kwenda kunyoa bana, jamaa mwenyewe ambaye mwenye hiyo saluni kwa Tegeta huko ni mfuatiliaji mzuri sana wa SNS tangu enzi za mkulima mjuaji ya Esco.
Yeah.
Kwa hiyo yani huyo ni SNS toka
Esco. Mtoto wa Tanga Esco.
Yeah.
zamani. Anababa bana Sky njoo bwana, kama vipi nyoe nini? Kaenda nikanyoa pale. Baadaye akaniambia bana nenda kule nyuma madada watakuhudumia. So scrub ni nini? Sijafanya muda sana. Then bibie bana alikuwa anataka nipitie.
Bibie ndo nini?
Mke wako
Bibie ndo nani?
Kwani nayo hajui kwamba wewe ni mke wangu au?
Bibi, kwani neno bibie, bibi.
Sasa ya okay, Sky, ngoja Sky akisema na wewe unavyomuitaga mzee kwenye group.
Eti.
mzee Umependa?
Mzee nani na wewe tuanze na wewe.
Aya, Baby Sky, mke wangu hapa akawa amenipigia simu, oh, uko wapi?
Haya, kasharidhika.
Akasema niko na nyoa hapa nipitie. Akanipitia nini, akanikuta huko kwenye sehemu naofanyiwa scrub pale. Dada ka komaa pale ananifanyia scrub pale na nini, akakaa muda wote anaangalia.
Ah, subiri hadithi utaongea muda wako ukifika.
Subiri wewe.
Unaona? Mpaka dada wa watu nadhani alikuwa anafanya kazi kwa pressure.
Hapana. Ngoja nimsaidie.
Ngoja basi. Ngoja hadithi.
Tunaomba amalize,
Subiri. Nataka nimsaidie maelezo.
Ah, umsaidie nini ikifika wakati utamcollect wakati
utamcollect,
Maelezo.
unazungumza.
tunaomba amalize,
Alafu utamcollect.
Aya, kakaa pale.
utamcollect.
Badala hata ashike simu afanye mambo yake, anaangalia.
Wewe busy.
Nilikuwa nina simu.
Jicho umekaziwa brother.
Ulikuwa nayo lakini ulikuwa hata uijali.
Ah, we. Mmeo
Anaangalia,
Ila
anashikwa shikwa kwa angalie simu.
anaangalia, ananiangalia mimi na respond vipi katika kushikwa kule.
Jicho umekaziwa.
unajua kwa nini nacheka? Nacheka kwa sababu jamani, naomba usiongeze chumvi.
Msongeze chumvi kivipi?
Hata tunaomba wewe kwanza Sky amalize, tunaomba wewe zamu yako itafika,
Itafika.
Utazungumza.
utaelezea kwa upendo wako.
Lakini kiukweli kwenye hapo hapo Sky anapozungumza, Baby Sky alikuwa na simu, alikuwa anamwangalia atumie simu yake, hiyo ni kweli.
Huku amemkazia jicho.
Anaangalia, amekaza jicho hivi, anaangalia na react vipi. Je, nitarembua macho kama vile Ommy Dimpoz anavyowekaga vile? Kwamba
Kama hujaweka kijiti sikioni.
lakini sikuwa na, nilijikaza kiukweli, au sio?
Lazima ujikaze. Mkeo yuko pale, usijikaze mchezo.
Ilibidi. Unaona, kwa sababu Baby Sky jicho lote yani anaangalia hivi. Akasema jamani, sasa huyu dada sasa atashindwa.
Mke wangu, unateseka, kwani unateseka mke wangu?
Si ungesubiri hata kwenye gari tu. Kwa sasa tulipotoka akaniambia sijapenda. Kwani si ni nini? Sasa nikamwambia okay, kwa hiyo ulikuwa unataka nifanyiwe scrub na mwanaume mwenzangu au unataka nini yani?
Yeah.
Kwa sababu scrub wanaume tunafanyiwa na mwanamke.
Ndio.
Kabisa.
Mkono wa mwanaume tunakushika hivi kweli.
Una anabeba mijimu kwa kushika wewe.
Sasa we ngoja.
Kuna saluni kibao tu mbona wana.
Siwezi kubali.
Usituingilie kwenye zoni yetu.
Siwezi kubali
Ngoja. Kwanza hawa wanaume ambao wanawafanyia wengine makuki.
sio riziki.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Mchicha mwiba, mchicha mwiba.
Lakini saluni zote Dar es Salaam anaifanya scrub mwanamke.
Jamani, ngoja.
Mwanamke.
Umeelewa?
Ilikuwa hivi. Unajua mimi subiri.
Tunaomba kidogo kwanza. Sky tunaomba amalize mada I
Ameshamaliza.
Mbona unamalizisha?
present.
Okay.
Hajamaliza.
Ngoja hajamaliza.
Hajapresent mada.
Hajaleta mada mezani.
Ameshamaliza.
Hajaleta mada mezani.
Hajaleta mada mezani.
Mada baada ya kumalizia
Aya, sema tumsikilize
Ngoja.
story yetu.
kwanza afu nitaleta mada mezani.
Baada ya kumalizia story yetu. Ni hivi, unasikia?
Story yake anasemaje?
Story yako sio yetu.
Mimi unajua sipendi mume wangu apate tabu.
Kwa hiyo baada tulikuwa msibani, asubuhi kumekucha, baada
Uko naenda
Unaenda
subiri.
mbali bwana, anzia huko story,
mbali, tuongelee pale, achana na
Na subiri.
anzia hapa hapa.
msiba.
Ah, sisi tunataka tuanzie kwenye
Baada ya kurudi nikamwambiaje inabidi at least turudi nyumbani, uende ukaoge, ubadilishe nguo, tunani. Sasa wakati
Wewe bwana, tuanzie
shemu bwana.
nimerudi,
saluni.
Sisi
subiri.
Tuanzie
unatupeka mbali
Ebu basi
saluni, tupeleke mbali.
sana.
niacheni bana.
Unatupeka mbali sana. Tunataka saluni pale.
Saluni.
Ndio naenda huko.
Na reaction yako.
Tunataka reaction yako ya
Na reaction yako.
Wakati narudi nikafika
saluni.
Saluni.
kule eneo la tukio nikamkosa baada ya kutoka sokoni.
Saluni.
Nikamuuliza uko wapi?
Saluni.
Si
Akaniambia
Saluni.
nimeshasema ukanikuta
Huyo ashasema yote
niko saluni
saluni
hayo.
nanyoa.
Haya, saluni.
pale ulipokuwa unamkodolea dada wa watu.
Nikaondoka, subiri bana.
Haya, saluni.
Dada watu alitetemeka.
Nikaondoka namfuata, nikasema nakupitia twende nyumbani.
Saluni. Saluni ukamfuata.
Unajua hapa tunachotaka reaction ya saluni.
Nikamuulizaje uko saluni gani? Mimi kutaka kujua, kutaka kuhakikisha.
Jamani, I wish mngekuwa na ukaribu na huyu mwanamke huyu mngeenjoy sana.
Subiri. Kutaka kuhakikisha kwamba yuko ndani ya hiyo saluni alioniambia. Nikashuka kwenye gari, nikaingia saluni, nimwangalie, nikaanza kumtafuta. Naingia chumba kingine nikamuona, na pale kulikuwa na viti viwili pale na vyote havina mtu. Yeye amekaa hapo na sehemu ile ambapo wanahudumiwa kuna sehemu mbili. Moja kiti na kioo chake na nyingine kiti na kioo chake.
Yaani unavyozunguka.
Haya, nikafika nikakaa pale kwa sababu kiti kilikuwa empty, hakina mtu. Nikakaa. Sasa mimi kosa langu kukaa mle ndani.
Hapana, sio kosa.
Sasa shida iko
Jicho lako ndo kosa.
Kosa lako baada ya kutoka, nimeshasimulia reaction yako.
Kosa lako jicho lako ulivyokaza.
Baada ya kutoka haukupendezwa mimi kufanyiwa scrub.
Yeah.
Ndio tuanzie hapo.
Shida nini?
wewe utafanyiwaje scrub na wakati mara nyingi sana ukiwa unatoka saluni kunyoa, ukifika nyumbani nakwambia nikufanyie scrub na uwaga nakufanyia. Siku nyingine unakuwa uko busy, unasema subiri kuna kitu nataka nifanye, tukimaliza inaenda inaenda mwisho unasema naenda kuoga.
Kwani shida gani
Unaona?
Labda vifaa huna.
kufanyiwa scrub upo saluni?
Swala mimi napenda nikufanyie mimi.
Kwani akifanya huko kwa saluni kwa
Ukitoka kunyolewa huko, subiri kwanza.
Shida nini dada watu kunifanyia?
au hata akifanyia huko huko na wewe umfanyie.
Ukitoka kwa nini afanyiwe na mwanamke?
Utamchubua.
Shida nini?
Afanyiwe kule na huku afanyiwe.
Tatizo nini? Tatizo nini kwamba shida nini yani?
Hapana. Sio hakuna ulazima. Kama nina vitu vyote nyumbani kwangu.
Kuwa mkweli, wewe unaona wivu,
Subiri.
Basi
Sio wivu.
upendi.
funguka.
Usitake kuniwekea maneno mdomoni.
Ndio basi mimi nakuwekea mimi maneno mdomoni.
Mimi ngoja.
Mimi na Herry tunakuwekea maneno mdomoni.
Ngoja. Na sisi tunajua
Kai,
Wewe ni wivu.
kabisa.
usitake kuniwekea maneno.
Hamna lolote.
Una
Mimi sikiza.
Sky.
lolote.
Katika yani mimi sina wivu hata kidogo.
Brother, mimi nafikiri naomba ipresent kwanza mada.
Hebu ngoja. Wewe subiri subiri. Simamisha kidogo.
Haya, hiyo story nadhani tumeshaielewa na
Ngoja ngoja.
Yeah.
tumesha ukweli
Sina wivu mimi.
Sawa.
Sawa, hauna wivu.
ndio huo. Sawa.
Ninachosema ni kwamba hakuna ulazima wa kufanyiwa scrub huko, na wakati mimi nina uwezo wa kukufanyia ukinyoa huko, na vitu vyote ninavyo ndani,
Na bidhaa zote unazo.
Sawa.
na yeye anajua kabisa nina vitu vyote
Tunashukuru.
Sawa sawa.
ndani.
Sasa
Sawa.
Akitoka huko akija kwangu ninamfanyia scrub vizuri kama mke wake.
Kwa hiyo anyoe kule scrub afanye
asante.
Kwa hiyo
kwako.
Anyoe.
waliooa wote ambao wanaendaga kufanyia scrub hawajaoa.
Sio wote, sio wote. Mimi nasema hakuna ulazima, labda niwe sipo ndio uende ukafanyie huko, lakini kama nipo, your wife is
Ila wewe
Na ulikuwa haupo, ulikuwa kwa msibani, kwa hiyo ndio maana alifanya
available.
na ulikuwa na majukumu
Your wife is
kule.
kibao.
available. Your wife is available. Na anaweza kukufanyia hiyo scrub. Why bother? Kwa nini uende ukinyoa kule ukija nyumbani umekaa zako pale na kufanyia scrub, na tena ikibidi na kufanyia massage ya mwili mzima?
Jamani.
Shida iko wapi?
Na wengine sasa wanaenda kufanyiwa massage huko.
Mimi kwa mimi nasema sioni, ngoja nimalizie.
Mimi naomba nizungumze kitu.
Sioni ulazima kwa sababu kama wewe mwanamke mme wako anaenda kunyoa kule salon na unaweza na una muda wa kumfanyia scrub na vyote hivyo, kuingizwa na pamba masikioni, sijui kufanya nini, unashindwa nini kufanya wewe kama mimi ambavyo waga
Naomba nizungumze kitu.
Unajiachia tu sasa hapo Urembue.
Mimi naomba nizungumze kitu sasa.
urembue unavyotaka ndani ya mikono yangu, mikono salama.
Umesikia brother?
Anything can happen.
Kwamba kuna
Umesikia brother?
Kwa hiyo happy ending.
happy unataka ile happy ending?
Happy ending.
Happy ending. Kwa hiyo mimi nina
Mimi kwa kukutetea.
Hebu
ngoja
Kwa
nitetee.
subiri.
kukutetea, naomba nimtetee.
Tetee ndugu yangu.
Naomba nimtetee.
Ngoja kwanza. Sijamaliza sasa.
Huwezi kumaliza sasa hivi story yako
Wewe huwezi kumaliza kwa
Nitamaliza.
inavyoenda.
story hiyo unamaliza sasa hivi.
Huwezi kumaliza sasa hivi kwa sababu hapa tutaongea mpaka asubuhi.
Haya, maliza. Maliza.
Story yako tunaijua hivyo kupo ndefu. Kwa mimi kwa kumtetea, mmelala kwenye msiba, mkewe wewe umesema katika msiba ulikuwa unampepea hukulala na ulichoka.
Yani she was taking care of.
Umeelewa? Ulikuwa wewe unamtake your husband.
Kulikuwa kuna mbu sana. Kwa hiyo nikaona ni sila bora, yani amelala,
Ehe.
Na yeye Sky
Naomba
alikuwa amechoka.
alijua mkeo umechoka, ndio maana akafanya massage kule, akajua huwezi kufanya.
na amechoka na ndio maana akaenda kufanya massage. Umeenda sokoni, unarudi kupika, huwezi kukapika huko unamfanyia mtu massage.
Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu.
Bana, brother, naomba upresent nani?
Wanaume msitake kutafuta excuse kwamba no, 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 no.
Excuse ndio hiyo. Ulichoka.
Ukuchoka?
Wewe umejuaje kwamba mimi nimechoka?
Sky, wewe mmeo ndo amejua kwamba umechoka.
Ukulala usiku. Kwa wewe si umesema mwenyewe kauli yako?
Sky, wewe ulijua, uliniambia kwamba yeye amejuaje kwamba mimi nimechoka?
Ukulala usiku.
Ukulala usiku.
Na anajua kabisa massage.
Ukulala usiku. Wewe uko unampepea mumeo tu na mbu.
Kulala.
Mimi niseme hivi.
Asinga tu na mbu.
Ah, basi wewe sema tu kwamba hata kama ulichoka lakini bado ulikuwa unataka kumfanyia massage.
Bado kuna mtu.
Yani pamoja na kwamba nachokaga, lakini bado nitamhudumia,
Ikichuma mwanangu. Godi. Ikichuma. Mimi nimekinyoshea mikono.
pamoja na kwamba bado nachokaga katika shughuli tu za hapa na pale, nitarudi nyumbani, nitaona hichi kitu hakijakaa sawa na kirekebisha, nitaona mume wangu hajafanyiwa hiki, nitafanya hivi, nitafanya kila ili mradi kuhakikisha kwamba mume wangu yuko safi na kama kula amekula ameshiba, kuoga ameoga, kama nguo zake hivyo yani. Kwa hiyo sioni sababu
Sawa, nimekuelewa.
Sky.
ya mwanaume kama
Nimekuelewa. Heri unasemaje?
Mimi ngoja kwanza.
kama bado
Ulishamaliza tayari.
Godi.
naweka conclusion alafu namaliza.
Naomba mwache
Siongee
Haya,
conclude.
tena.
maliza.
Mwacheni conclude.
Sioni sababu kama nina uwezo wa kukufanyia scrub, kukufanyia massage, sioni sababu ya wewe kwenda huko.
Sawa.
I can do it myself.
Sawa,
Sawa.
Hey.
tumekubali.
Sawa.
Basi tunaomba present mama.
Haya, kwa hiyo tunataka tuzungumze naye tuwaulize kwa incident iliyotokea hapa.
Ilikuwa intro tu.
Baby Sky hakujafurahishwa mimi kufanyiwa scrub saloon, anawisha nifanyie yeye mwenyewe. Wewe ambaye umewahi kwenda scrub nani saloon mwanaume sio, unafanyiwagwa, lakini pia mwanamke dada ambaye mpenzi wako mumeo anaenda kufanyiwa scrub saloon, unahisi unakuwa na amani, unapenda afanyiwe hivyo. Tuongee sisi pia wanaume kwa upande wetu.
Yes.
Godfrey Rugambwa miongoni mwa watu wanze wewe.
Mimi kwanza naomba kwanza nizungumze kwenye session nzima ya scrub. Unajua mimi bwana ni mtu mmoja hapo ambaye kiukweli kwanza scrub, yani napenda kusafisha mwili wangu, yes. Lakini advantage wanaochukua hawa madada ambao wanafanya kazi kwenye hizi saluni, kiukweli inanipaga shida sana.
Unaona? This is what I'm talking about.
Na unajua na sisi wengine bwana miili yetu iko
Okay.
Iko very sensitive.
very sensitive, yani inakamata sana. Yani sisi network zetu bwana sio zile za mitandao ya kawaida so mitandao hii mingine
Baa zote zimejaa.
Ukigusa tu ba mpaka inasoma 4G.
hii mingine. Yani wewe unaja ukiweka tu line yani hapo hapo inasoma 4G. Umeelewa? Kwa hiyo kiukweli yani mimi nikiendaga kwenye saluni au madada kiukweli, yani unakuta kwanza nakumbuka kwenye birthday yangu moja siku hiyo nikasema ngoja kwanza kidogo, nilikuwa maeneo Kinondoni. Nikasema ngoja kwanza nikashave kidogo hapa mitaa ya Kinondoni hapa, at least kidogo niwe smart kidogo, nionekane na mimi mchalo. Basi bwana nimefika hapo kwanza chumba nikakuta kwamba bwana vipi, mimi nataka kwanza kunyoa. Jamaa kaninyoa fresh nini, kaambia ingia chumba hapo, akusafishe dada na piga scrub. Kamkuta dada na dada tuko wawili tu. Tuko wawili tu. Dada akanichukua dada kidogo ni yani naomba afu hapa kifuani mtindo
Mashallah. Mtu
Sasa
ngoja kwanza.
umebusti, subiri bana, wewe umeshamaliza wakati wako.
Ngoja kwanza.
sijamaliza.
Haya.
Haya.
Tatizo lenu mnapofanyiwa scrub mnahamisha mawazo.
Mnaamisha ndio iko hivyo
Hakuna,
Aya,
tulivyoumbwa.
haiko hivyo, haiko
tusikilize story kwanza, tusikilize
Subiri basi
hivyo.
story.
tusikilize story.
Endelea.
Wewe mwanaume mpaka unasema iko hivyo?
Kwa nini
Mnahamisha mawazo.
Wewe ndo mwanamume.
kwa nini nimemdefine huyo dada? Yaani kwa sababu umbo lake hiyo.
Unaona?
Ngoja basi kwanza. Kwa nini nimemsubscribe dada kwanza nani kumuelezea nani yake? Kwa sababu kwanza, kwa sababu alivyoniweka kwenye kiti alinivuta kwenye maziwa yake.
Kama mtoto unyonye.
Yaani kichwa chako
Umeona?
Unyonye.
Kichwa changu kilikaa kwenye maziwa yake.
akakiweka hapa. Alafu ndo akaanza kumshughulikia sasa.
That's ndio maana nikakwambia kwamba ndio maana nakwambia kwa
Ukabanwa.
Ukabanwa. Yaani joto lote la kichoko lote likawa unalipata pale joto lako.
nakwambiaje, ningeweka kwenye maziwa. Yaani nilikaa hivi unanitikisa hapa. Umeelewa?
Mwangalie heli alivyokuwa anawekwa.
Naomba uniangalie vizuri ili nikueleshe jinsi nilivyo nani.
Mwangalie. Maana unasema ya Sky uliona kaekwa hivi.
Umeelewa? Umeelewa?
Yeye ni mwanzo aliwekwa hapa kwenye viti.
Wewe hiyo yako cha mtoto.
Na huyu angemkuta Sky kaekwa hapa, angezimia.
Umeelewa? Umeelewa?
Esco naomba tishu huko.
Umeelewa?
Ah, wanachosha mimi.
Niliwekwa hapa alafu nikapigwa ile. Unajua kaka, huwa unasafisha mara kwa mara. Chu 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 chu. Yaani nahemea kwenye maziwa. Yaani najiuliza mtu mzima. Najiuliza, yaani siku hiyo nikasema leo nimekamatwa. Umeona? Leo nimekamatwa. Umeona? Yaani ningekuwa hapa na kufanya. Unajua kaka, huwa unasafisha mwili wako mara kwa mara. Yaani nakwambia Midole kwenye masikio kama yote.
Oh my
Na sisi bwana miguu tuko very sensitive.
Usingizi huo unakuja.
Nakwambia yani nakwambiaje? Nikaji huku turubai ndio kishajitenga hivyo.
Mwamvuli umeshafunguka.
Mwamvuli ushafunguka.
Yaani vurugu kidogo.
Nikasema leo mimi naumbuka hapa, udada nimpe bei gani jamani? Yaani sasa unaanza kuuliza dau.
Hiyo ndo tatizo lenu.
Umeona? Nani nakwambia hiyo sio masiara.
Hiyo ndo tatizo.
Ndio tatizo letu lilivyoumbwa.
Umeelewa?
Hakuna.
Sio masiara. Na mule katika kile chumba na kile chumba, yani hakuingia mtu mpaka mimi natoka.
Mnaenda kwenye sehemu kama hizo.
Yeah.
Umeelewa? Hakuingia mtu. Kwa hiyo nikawa nimewekwa kwenye ziwa hapa, mimi nafanywa massage, yani nikasema mama mama mama, hii scrub ya leo sijapata kuiona. Kwa hiyo leo mimi ni baby. Umeelewa? Yani kiukweli mwanaume akitoka pale kama hujaacha mwekundu unaacha 20. Yani lazima useme keep change afu namba ya simu tutafutane baadaye.
Na namba ya simu juu.
Yani kiukweli advantage.
Mako unawaza kama kichwa tu kimewekwa hapa, ukienda kukabidhiwa kila kitu
Umeelewa?
Haya.
inakuwaje?
Naomba ngoja kwanza, naomba nimalizie story.
Tulia. Subiri hajamaliza.
Umeelewa? Kwa hiyo yani nimemaliza pale, nimekandwa mgongo. Sasa unajiuliza ile, unajua ile hospitality unayoipata ya mteja. Umeelewa? Ya mteja kwenye, yani nimekandwa mgongo. Umeelewa? Yani kanikanda mgongo, unajua yani nikajikuta kwa kweli mwili unasisimka, nikipata joto ghafla la mwili, yani unajua joto la mwili nikipata ghafla, nikajiuliza udada nimpe bei gani?
Umpe bei gani? Wewe ulienda, unajua tatizo lenu nyinyi wanaume.
Mimi nakwambiaje?
Ngoja kwanza Herry. Mnapoenda yani mnapoenda sehemu za namna hiyo.
We Shemu, ngoja Shemu, mada hii wewe huwezi kuchangia hapa kwa sababu wewe kwani mwanaume?
Subiri.
Women
Wewe unajua anavyo sense.
eti.
Hakuna tofauti na mwanamke akiwa anaenda kufanyiwa massage na vitu kama hivyo mnavyofanyiwa nyinyi.
Sasa tofauti.
Tofauti. Yani tofauti.
Tofauti. Wewe umeambiwa ngoja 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 ngoja.
Na kule wanawake hawafanyiwi na wanawake wenzao kama nyinyi ambavyo hamfanyiwi na wanaume wenzenu.
Sasa sawa.
Umeona eh?
Ngoja ngoja ngoja.
Sasa
Unajua?
So it's a win-win situation.
sasa sio win to win
So win-win situation. Kwa sababu
Yeah.
situation.
Kwa sababu gani? Wewe unapoenda kule hutaki kushikwa na mwanaume. Unaona?
Sio sitaki, ndio utaratibu.
Ehe,
Sio sitaki.
ndio taratibu kwa hivyo.
na huku vile vile ni vice versa, kwamba huku wanaofanyiwa pia wanafanyiwa na wanaume.
Sasa kwa hiyo wapi?
Wapi?
Ehe, sio kwa hiyo
Wapi?
Wapi?
mnapoongea
Wewe
Wapi?
sio mnaongea tu.
unakofanya ngoja, wewe unakofanya na wanaume wapi?
Wapi?
Eh?
Wapi?
Wapi?
Wewe unataka kuniambia ukienda kufanyiwa scrub ku nani hizo sehemu na mimi sijawahi enda.
Bwana
Wewe unazungumzia mada gani? Tunazungumzia saluni.
Ndo nasemaje, unapoenda huko nyinyi akili zenu mnazihamisha.
saluni.
Mnazihamisha wapi ndio wanaume?
Amfuati lile jambo mnalofanyiwa
Ngoja ngoja.
Kwa hiyo Eli akufuata jambo lilompeleka.
pale
Mimi sikufanya jambo.
Ulishahamisha mawazo, unaanza kuwaza vitu
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza
Yule
vingine.
nikwambie.
mwanamke ndo aliyemfanya Eli ahame.
Naomba niko. Ngoja,
Sio
Aha.
ngoja, ngoja kwanza nikwambie.
Eli kahamisha mawazo.
Mimi kwanza kichwa changu akikuweka kwenye kiti. Kumbuka.
Kilioko kwenye ziwa.
Kichwa akikaa kwenye nakwambia kwanza.
Una?
Ndio maana nakwambia, ndio maana nakueleza.
Naomba nikwambie. Kichwa kikaa kwenye ziwa hapa, nilikuwa hapa. Na kuomba unielewe kwanza. Nilikuwa hapa. Umeelewa? Hiyo saluni Kinondoni. Nilikuwa hapa. Ndio nikaa na yani nikipigwa shoti. Unajua, yani unasikia shoti ndani ya mwili, damu inapita inatembea.
Mwamvuli lazima ufunguke.
Yani lazima utengeneze hema.
Lazima udai kwamba nataka niache dau. Lazima.
Yani pale nilishindwa kwanza, nikamwambia dada msubiri kwanza. Sikunyanyuka nakwambia kwanza. Hata
Matanyonyekaje kati hema limesimama.
nanyukaje? Hema ndio kishasimama hivyo ndio unaona.
Ili amwache mwamvuli ufunge aendelee mambo mengine.
Hizo kwa haya mnayoongea. Wewe, yani hapa
Hivi ngoja nikwambie. Unajua? Ngoja nikwambie kitu. Yaani hawa madada, yani kama unavyoona hawa watengeneza kucha
Wanafodili na wadada.
wanavodika, wanaosha miguu.
Wanafowaosha miguu. Baada ya ishia kwenye magoti, vidole anapitisha mpaka kwenye mapaja.
Unamwona paka mapajani, alafu paka mapajani.
Na interview nyingi wanaofanyia wanasafisha kucha.
Tena unamkuta dada mwingine. Aye.
Utasikia mimi nilikuta na mume wa mtu bwana sehemu fulani, nilikuta na mtu nyumbani kwake na nini. Kwa sababu hakuna mwanaume anaweza kuvumilia aone mkewe anaguswa mapaja. Na hilo ndio unalozungumza wewe.
Tena
Sasa na hiyo na nyinyi mnavyosema hivyo, na sisi pia sometimes tunajisikia hivyo. Wewe siwezi nikaruhusu.
Kumbe mnajisikia hivyo.
kumbe hivyo mnajisikia hivyo. Kwa hiyo
Kwa nini wewe hivi kweli uko yani hivyo yani.
Kumbe na nyinyi ngoja. Kumbe na nyinyi mnajisikia hivyo.
Kama na
mimi nazungumza.
yani nazungumzia hivi kama nyinyi ambavyo sio, yani nazungumzia hivi, wewe unasema hakuna mwanaume ambaye anakubali kuona mwanamke wake Fanyiwa vile anashikwa anaingizwa mikono mpaka huku.
Nasema wanawake wanajisikia hivyo.
The same goes to us.
Sasa nyinyi wenyewe mnaingizwa humu, sasa sisi masikio huku kuna matatizo gani?
Masikioni, masikioni wapi na wapi?
Haya,
Masikio na huku wapi na wapi?
unaona anachoongea huyu?
Sasa huyu aliyekuwa hapa kwenye ziwa.
Ndio hayo nayoyasema, ndio na hayo nayoyasema.
Mimi niliwekwa kwenye ziwa nimekwambia. Sasa nani?
Kwa hiyo unasemaje?
Angemuona girlfriend wake.
Makosa ya nani?
Makosa ya nani?
Makosa ya nani?
Kwa nini unaruhusu hivyo? Kwa nini dada?
Mimi najua ndio huduma.
Ah, bwana
Mimi
Ona, mimi natamani nijue shetani akutaka kukutawala kidogo, ufanye
wewe.
Mwisho wa siku.
bwana mimi nani?
jambo happy ending.
Mimi nani? Maana unabidi kwanza ujiulize wewe nani?
Ilikuwaje? Ending ilikuwaje?
Ending.
Wewe nani? Kiukweli shetani alinitawala. Yaani mimi nakwambia kwa sababu yani nilikuwa kaka afu jamani ana mikono utasema mtoto mchanga. Yaani wewe dada utasema mkono wake kwa kila siku.
Hautamsahau.
Nakwambiaje siwezi kumsahau kwa sababu kama mikono yake kila siku anakupa anaiweka kwenye barafu.
Wendeni huko.
Umeelewa?
Jamani, mnasikia wanaume wanachokiongea?
Sio kwa yani kiukweli, yani wewe dada kiukweli kwa sababu kwanza ngoja kwanza alivyoniweka hapa. Massage yake akimaliza huku inakuja paka hapa. Ngoja kwanza.
Wewe kwa nini unahamisha mawazo? Wewe kwa nini usiconcentrate na kile anachokufanyia hapo?
Kwani anahamisha mawazo? Yeye anahamishwa. Shem, anahamishwa.
Mimi mtu anani misdirect. Umeelewa?
Anakumisdirect kivipi?
Ananipeleka sehemu sio.
Wewe umeenda pale kufanyiwa No.
Anamkaribisha shetani.
Shetani unamkaribisha wewe.
Namkaribishaje mimi?
Wewe ndio unamkaribisha shetani na sio yule dada ana nani.
Kwani mimi nimeenda kufanya nini? Nimeenda kupata huduma gani? Mimi nimeenda ngoja.
Wewe ndio unamkaribisha shetani.
Mimi nimeenda kupata huduma gani?
Umeenda kupata huduma, kufanyiwa scrub.
Sasa imekuwaje ikanitia kwenye maziwa? Kaniweka kwenye maziwa. Kaniweka kwenye ziwa.
Kwa nini na wewe unakubali kuwekwa kwenye maziwa?
Nilijua jamani, mimi nilijua ndio huduma.
Si yeye akajua ndio huduma wao, ndio utaratibu wao.
Hakuna. Kuna vitu vingine lazima uquestion. Kama ni mwanaume ambaye unajiheshimu, kama ni mwanaume ambaye unajua thamani ya mwanamke wako uliyemwacha huko nyumbani, ama unajua thamani ya
Mimi nilijua hiyo ni moja ya huduma.
Kwa hiyo angekataa.
mpenzi wako, kuna vitu vingine lazima
Ningefanyaje?
Eli angekataa.
uviquestion.
Umeelewa?
Dada, ndo hivi waga mnafanya?
Ndio tunavyofanya.
Ndo hivi waga mnafanya?
Ndio.
Nakwambia ngoja.
Hapana, naomba unifanyie vingine.
Hajaweza, atasemaje hapana wakati ndo anavyofanya?
Jamani, mimi nazungumza experience yangu kwa mara ya kwanza kabisa nafanyiwa scrub.
Hakuna bana.
Hiyo experience yangu na nimekwambia nikajua huo ndio utaratibu.
Ndio kaikuta hiyo. Akajua ndio utaratibu.
Wewe ulipenda.
Na achaje kupenda kama huduma ndio iko vile.
Wewe ndio ulikuwa unataka
Hiyo huduma nyota 5.
wewe,
Anawezaje kupenda sasa?
Huduma nyota 5 hiyo ndio hospitality ambayo huwezi kupata, unapata
hakuna kitu kama hicho.
Sehemu yote.
katika hoteli ya nyota 5 huko ndio unapata huduma kama hiyo.
Hamna lolote.
Na mimi kiukweli ndio maana nikwambia hivi. Kiukweli alinamisha mawazo. Na unajua unafanya afu na mikono inaletwa mpaka kifuani huko.
Kwa kifuani.
Kaka uchafu unatoka, huwa unafanya hivi vitu mara kwa mara. Nasuguiwa.
Hapo wewe sauti yako inatoka kadogo.
Yaani nakwambia mimi naegemea naugumia huko. Kitu kitu. Sema leo yani leo ukisikia leo untouchable kapatikana hapa ndo nimepatikana. Yaani hapa leo kama barafu imewekwa kwenye moto leo. Yaani hapa lazima niyayuke. Yaani nakwambia hii unafanya
Kwa hiyo uliyeyuka.
At the end of the day,
Uliyeyuka.
Eti
mwisho wa
kiza basi.
ulichukua uamuzi gani?
siku
Mwisho wa picha mimi nimetoka pale nimeacha 10,000. Yaani nakwambia keep change. Umenielewa?
Na huduma ilikuwa shilingi ngapi?
Udo 5,000 tu.
Ulichukua namba?
kampongeza.
Ulichukua namba?
Sikuchukua namba hiyo, kiukweli alinivuruga. Nimeondoka pale nimevuruga. Hiyo ndo yani ni story.
Jamani, wadada, kwa haya anayoongea Lord Herry, haya naombeni msiwaruhusu wanaume zenu kwenda huko kufanyiwa ujinga, kwa sababu hebu msikilizeni anachoongea. Eti mwanaume anawekwa kwenye maziwa ya mwanamke, like seriously?
Shem.
Nakwambiaje? Hakuna wale
Seriously?
Ngoja basi nisikilize.
madada akikufungia kile chumba hamna mwanaume anayetoka.
Shem.
Unaona sasa?
Oh.
Kwani unavyowaambia kina dada wasiwaruhusu waume zao?
Eti.
Wadada wote wanaruhusu waume zao waende saluni.
Wafikiwa na experience kama yako.
Yanayoendelea baada ya saluni, unless uwaambie hivi huko saluni mnakwenda waende naye.
Wakitoka saluni.
Yaani wadada waende na kwani Sky akikuaga hapa nani baby mimi naenda saluni. Kwa hiyo unajua yaliyotokea. Si mpaka ulienda kule ndo ukagundua kumbe Sky anafanywa hivyo.
Sio nilienda kule, najuaga muda tu. Naangalia muda.
Muda.
Sasa muda anaweza akakutana na mtu njiani.
Eti. Yaani
Akakutana na mtu jiani nini?
Akakutana na mtu njiani.
Ebu na
mwanaume bwana usiangalie muda.
Ndio maana nikasemaje kama unataka kuambia kina dada kwamba waume zao wasikubali kufanya hivyo, mawili wakubali kwenda nao saluni.
Kiukweli.
Lakini ukimwambia hivyo mwanaume wote akitaka kunyolewa lazima afanye massage.
hapana. Kwa mfano, hichi ndicho ninachokisema. Kwa mfano, ni swala la kumthamini yule uliye naye. Hivi wewe kweli, subiri.
Yaani kwa hiyo mimi nikifanya massage simthamini mke wangu na namwacha nyumbani.
Wewe utaruhusuje uwekwe kwenye maziwa? Unawekwa kwenye maziwa.
Ndo huduma, huduma.
Ndio utaratibu yao.
Alafu unasema huduma. No, hiyo sio huduma.
Okay. Kwa mfano, kwa mfano kama hiyo Ingekuwa ni kwamba atarudi tena, ungemshauri Lord Herry areact vipi? Amwambie achana na mimi
Nini?
Achana na
bana,
Nini?
mimi wewe.
Na tena mimi
Atarudi tena?
afanyeje?
Ili angerudi tena
Kama ningerudi tena
Yaani
kwa hiyo saluni
Kama
kwa
kwa saluni yake.
areact vipi?
ungerudi mara ya pili kwa hicho ulichokisimulia.
Afanyaje?
Lazima tu yani hapa ungekuwa unasimulia story nyingi.
Nasemaje?
Of course ningemaliza, wafikiri
Nasemaje?
Unaona?
sasa
Sikiliza swali
Huo ndo
mimi naachaje kumaliza wewe vipi?
shem, sikiza
Swali langu ni kwamba angereact vipi kwa yule dada? Angemtukana, bana usinifanyie hivyo hapa nini?
wewe ila
Na huduma mimi nimeipenda.
mimi nazungumzia kutukana hapa ama nazungumzia
ndio unasema ili angekataa hiyo huduma sikia kwenye
Sikawekwa kwenye maziwa, afanyeje?
Na huduma mimi
maziwa.
kwa nini unaruhusu vitu kama hivyo?
nimeipenda.
Ndio sasa
Ndio
Kuna
afanyeje?
tunakusikiza wewe,
Reaction.
nini?
afanyeje ili sasa?
Nini?
Ndio kafika pale anawekwa, amwambie niache.
Ampige kipepsi au amsukume?
Ila
Kuna kuuliza hivi dada, kwa nini kuna ulazima gani wa kuniweka mimi kwenye maziwa yako hapa?
Nasikia ushauri huo.
Kichwa kiharibiki.
kichwa kiharibiki.
Unaona huyu anapenda.
Sasa unakaa kwenye mto,
Hapo nani
Huyu
kichwa kinaharibika.
anapenda?
anapenda.
Umewekwa kwenye sehemu
Enjoy kweli,
Alienjoy
laini.
enjoy.
Umewekwa kwenye sehemu laini.
laini.
Umeelewa?
Maka alikuwa na kimoko kwenye ile plastiki ngumu.
Umeelewa? Kama mtu wa mtoto, unajua mtoto mchanga ana mtu wake yule.
Mimi najua
Ana mtu wake.
Au anazungushwa kanga kichwa kinawekwa pale.
mimi siwezagi kubishana na hawa wawili.
Kitu kile laini laini. Umeelewa? Umeelewa?
Kwani hapa tunabishana tunaeleweshana.
Tubishane, si tunaeleweshana bwana.
Nyinyi wabishi.
Ubishe tu kwa
Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Kama umeenda pale kufanyiwa massage na usiruhusu kuiswitch akili yako katika mambo mengine, utafanyiwa massage vizuri na utatoka. Lakini kama umeenda pale kufanyiwa massage, ile tendo la massage linavyofanyika, alafu mwanaume unahama kimawazo, kifikra, ndicho hichi anachozungumzia Lord Herry hapa. Mwavuli sijui unafunguka, sijui unafanya nini. Kwa nini usiende pale uka No, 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 sio hivi.
hivi, ngoja ngoja. Ngoja ngoja.
Ninakwambia ukweli.
Nimekwambia yule mtu ngoja kwanza, yule mtu yuko professional kwenye ile kazi.
Mimi swali ni moja tu.
Kiza basi.
Herry, ngoja nikuulize swali moja.
Mikono yake ngoja.
Ulipowekwa kwenye maziwa, ukutaka hata kuuliza hivi wewe kweli kichwa chako kinawekwaje kwenye maziwa hapo?
Nilijua wepesi wa kazi, anajipa wepesi wa kazi.
Ndivyo.
Anajipa wepesi wa kazi
Hapana.
Ndio.
Hapana.
kwamba labda kichwa chake kichwa changu kikiwa hapa, yeye atapata wepesi kunisugua sura yangu vizuri.
Alafu shemu usijisaulishe, hakuna asiyependa raha.
Hakuna sependa raha bwana. Umeona?
Bwana, hapana.
Mimi bwana nizungumzie mimi binafsi bwana.
Yeah.
Mimi bwana binafsi, haya mambo ya massage siyataki.
Unaona? Bora.
Kwa sababu ya si wanaume tunakaa kwenye maongezi kama anavyosema Sky hapo kahadisia, Eli kahadisia. Mimi na unywaji wangu wa saluni wa miaka yote na saluni zote BM pale nanyoa huu si mwaka wa 7 si wa 8. Wanajua massage sitaki. Kwa sababu scrub sitaki.
Scrub.
Kwa sababu najua how sensitive I am. Kwa hiyo mimi personally sitaki.
Safi.
Nikishanyoa nikimaliza naenda pale naosha kichwa changu, nachana nywele napaka mafuta, nikimaliza naondoka. Kwa sababu najijua. Mambo ya kwanza kufungua miamvuli pale ukatoka kila mtu anakuona, afu ukitoka pale unaonekana kama wewe ndio una njaa sana au nini.
Yeah.
Uzalishaji huo siutaki. Kwa hiyo ili kulinda heshima ya mimi na wale wafanyakazi wa pale ambao wananiheshimu, nikishanyoa nikimaliza sitaki massage kwa sababu najijua kwamba ukinigusa huku na huku huku sasa tutafunga na mwamvuli.
Yeah.
Kwa hiyo ukishanyoa ukimaliza sitaki. Kwa hiyo mimi personally kwa sababu sitaki. Kwa mfano kama tukio la Eli, yani hiyo stage haiwezi kunifikia kuniweka kwenye ziwa kwa sababu binafsi sitaki hayo mambo.
Umeona? Safi.
Yaani saluni zote kuna oh sijui bwana scrub sitaki kwa sababu najua. Yaani mwili wangu unaujua kabisa ukianza kunigusa humu na humu na humu utaniletea balaa. Sasa ili kulinda hayo
Hata lakini God unapooshwa
Unamkuna Baby Sky hapo.
pale napo wanatumiaga advantage sana.
na ndio maana naweza kuvumilia kwa sababu nimetoka kunyoa na nyoa nywele.
Ananikuna anaongea ukweli.
Maana unaona unaifurahia hiyo nani,
Mimi
Of course.
huo msimamo.
kwa sababu
Yeah.
anaponisafisha nywele kwa sababu naondoka, nimenyoa nywele za hivi labda saa nyingine natoka nimetoroka ofisini naenda pale nikimaliza natoka.
Anapokuosha.
Kwa hiyo lazima nitoke msafi. Kwa hiyo kwa hayo I can handle. Lakini masuala ya scrub ya hivi mimi personally sijui sikioni sijui ni nani sijui nini sitaki.
Masikioni wanabinyaga pua hivi.
Nakwambia.
Kwa hiyo ndio mimi sasa ule ukienda pale sasa oh good, naambia ngozi yangu tu yenyewe mimi inanitosha. Mimi sitaki kwa sababu gani? Siwezi. Na ndio maana toka nizaliwe sijawahi kufanya massage, sijawahi kufanya scrub.
Wala scrub.
Kama massage PD yupo atanifanyia. Na fundi vizuri tu akufanyia.
Sasa ndo haya ninayosema.
Kwa hiyo hiyo
Umeona yaani hapa
Sasa.
nazungumzia personally.
anafurahia.
Kabla hapo, kabla PD.
Siwezi. Sikuwahi kufanya.
Sawa.
Na naishia kuhadisiwa tu na nafuadisiwa zile reaction kama anazotaja hivi. Kwa hiyo yani kama yeye anakunihadisia hivi. Ndio nawaza imagine nafanyiwa mimi. Najua kabisa nitaita balaa pale. Sasa ili kuliepusha hilo ndio maana sijawahi kufanyiwa massage, sitaki.
Alafu unajua anapokufanyia yeye mwenyewe jicho anakupiga pale kwenye mwamvuli.
Anakuleka anakuhitaji.
Kwenye mwamvuli pale.
Umeona Akikuona tumefunguka ajua huyu wa kwangu.
Maana unajikuta mwingine umesikia Godi, unajikuta mwingine unapata kifafa.
Kama amekukosa leo atakupata wakati mwingine.
Unataka shoti.
Kwa hiyo mimi chef, kwa hilo binafsi nazungumza mimi siliwezi. Mimi bwana nifanye nikinyoa nikimaliza na nawa nikimaliza nafanyeje? Naondoka zangu.
Kwa hiyo mimi personally hilo swala bwana siliwezi. Kwa hiyo kwa Untouchable aliyozungumza sasa, na ndio maana na wale wako pale wanafanya biashara mbili.
Yeah.
Anasafisha, lakini pia yeye kumbuka naye ni mtafutaji, anatafuta riziki. Kwa hiyo anajua kabisa kati ya wanaume kama hivyo alivyompata Eli, alivyompata nani, anajua kabisa kuna Eli kamaliza katoa 10,000 kaondoka, kuna mwingine atamkamata tu. Sijui nini, atamwambia baadaye baada ya kazi tuonane unatoka saa ngapi.
Yeah.
Yeye anajua kabisa akipitia 10 hawezi kukosa wawili au watatu. Kwa hiyo anafanya biashara hizo mbili. Kwa hiyo mimi personally siwezi. Kwa hiyo kwa hiyo nakuunga.
Asante.
Yaani hapo kafurahi.
Ndio maana Mimi ila mimi nazungumza hivi kwa sababu naujua mwili wangu.
Nimefurahi nini? Yeah.
Sasa sijui mwenzangu huyo alivyowekwa kwenye ziwa.
Anafurahia huyu. Wewe uone hapo anafurahia kaacha na 10,000.
Jamani, mimi ngoja. Mimi nimezungumza hiyo experience. Umeona? Na ndio maana ngoja.
Na mimi experience nimezipata kwa kusikia.
Umesikia?
Sitaki hata kujaribiwa.
Umeona?
Umesikia? Na mimi katika kuzungumza na experience yangu hiyo, na ndio maana unaona God mwenyewe anaelewa. Mimi paka sasa hivi.
Baada ya hapo.
Baada ya hapo mimi sifanyi unikuti napiga scrub.
Kwa sababu anajijua.
Most kabisa. Sipigi, yani sipigi scrub kwa sababu ya masuala kama hayo. Mambo ya kufunguana mwamvuli.
Kwa sababu anaujua mwili wake. Kwamba nikigusa huku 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 mwamvuli.
Mambo ya kufunguana mwamvuli. Umeona? Alafu sasa mwingine umdole huo anaingiza. Unajua vidole vyao viko very flexible, alafu viko very flexible.
Vyembamba!
Kwa hiyo alafu line kwa hiyo unajikuta
Alafu laini.
Upuzi huo.
Kufanywa mmeo akome.
Wewe tena baba, hamna. Nina vitu vyote nyumbani kwangu na scrub namfanyaga mwenyewe.
yaani wana hatari.
Kwa hiyo hiyo swala aliyofanyiwa juzi iishi hapo po.
Haya.
Haya.
Amekiri kwamba alimind siku hiyo. Turejeshe mpira kwako wewe, mwana SNS, au sio? Umesikiliza hapa, umesikia hoja, umemsikia Lord Herry, lakini pia nataka ni tupate experience za wanaume, au sio? Kama umeshawahi kwenda kwenye massage parlor ama kufanyiwa scrub, kuna utata wote uliotokea pale na ukahisi kabisa kwamba shetani anataka kukubeba, hebu share hiyo experience ilikuwaje na uliwezaje kutoka katika mtego huo.
Hapo kwenye comment hapo.
Lakini pia wewe mwanamke, dada ambaye unatazama show hii, unamruhusu
Watengeneza kucha.
Mmeo.
mumeo, mpenzi wako aende kufanyiwa scrub au massage? Tupia comment yako na tuseme asante sana kwa kuwa nasi katika Round Up hii. Frederick Bundala, Skywalker, Lord Herry, Baby Sky pamoja na Godfrey Rugambwa.
Fundi Bisho.
Hadi siku nyingine tunasema asante.